Tuko tunaendelea na kipengele cha mamlaka ya Mungu Baba kwenye maisha ya mwamini. Amen. Na tulisema tunapotembea kwenye mamlaka hii kwa mfano wa Mungu Baba, mamlaka hii inashughulika na viti vya enzi. Hicho ndio kipengele cha kwanza. Kuna maeneo mbalimbali ambayo inashughulika nayo. Tunaenda taratibu, tutagusa kila eneo, lakini sasa hivi tuko kwenye viti vya enzi, viwe vya kimwili, mamlaka za hapa duniani, au viti vya enzi, mamlaka za kiroho. Na pattern yake, mfano wake, utendaji wake, kielelezo chake tunakipata kwenye Agano la Kale kwa sehemu kubwa, ambapo nafsi ya Mungu Baba ilifanya kazi kwa sehemu kubwa. Mara zote Utatu Mtakatifu unafanya kazi pamoja, ila katika nyakati tofauti kuna nafsi moja ambayo inakuwa inajidhihirisha kuliko zingine. Na tunaona wakati Mungu ameenda kuwatoa Israeli utumwani Misri, anamtuma Musa, anamwambia Musa, naenda kuwatoa watu wangu, ila sasa wewe utasimama kwenye eneo langu. Tunakumbuka wiki iliyopita tumesema Mungu huwa ana kusudi ndani yake na hutafuta mtu ambaye atasimama duniani kwa niaba yake kutekeleza hilo kusudi. Wangapi unakumbuka hiyo story tuliongea wiki iliyopita? Na nisirudi nyuma sana, lakini tuliangalia tulipoishia wiki iliyopita namna ambavyo Mungu anatuhitaji kila mmoja wetu kufahamu eneo lake na kusimama nalo. Habakuki akasema, mimi nitasimama kwa zamu yangu. Maana Mungu anapotafuta mtu asimame kwenye kusudi lake, katika Ezekiel anasema nikakosa mtu atakayesimama mahali palipobomoka ili niiponye nchi. Akasema sasa ghadhabu yangu inaangukia nchi kwa sababu kuna watu hawakusimama eneo lao. Habakuki akasema mimi nitasimama kwa zamu yangu. Hebu na wewe simama kwa zamu yako. Amen. Mungu akupe kuitambua nafasi yako. Mungu akupe kutambua kusudi la wewe kuumbwa na kuwako hapa duniani. Kwa nini una exist hapa duniani? Kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. Kuna hazina Mungu amewekeza ndani yako. Hebu na ikatende kazi kwa jina la Yesu aliye hai. Amen. Yeah. Lakini pia tuliona kwamba Mungu akiwa na kusudi hutafuta mtu, na mtu yule akipatikana, Mungu humpa watu wa kufanya nao kazi. Anampata Musa kwa ajili ya kusudi lake, na chini yake anampa Haruni. So nakumbuka katika kila pigo Mungu alikuwa anamwambia Musa, mwambie Haruni anyoshe fimbo, mwambie Haruni afanye 1 2 3. Maana yake ni nini? Mungu anafanya kazi kwa kuzingatia ranks, itifaki ambayo ameiweka duniani. Mungu anaiheshimu sana. Na anasema na Musa, Musa anasema na Haruni. Kuna mtu anabeba maono na kuna watu Mungu anampa mtu mbeba maono, watu wa kusupport hiyo vision, wa kubeba naye hayo maono. Tuko pamoja watu wa Mungu? Na iko namna hii, wanakuwapo mtu aliyebeba maono na watu ambao Mungu amempa kwa ajili ya maono hayo. Huyu mtu anatakiwa apeleke watu pale ambapo Mungu anataka katika maono hayo, na wale watu wanatakiwa kushiriki kubeba hayo maono kwenda kule Mungu anakotaka maono hayo yafike. Amen. Mungu ameweka namna hiyo. Na kwa jinsi hiyo sasa, akishaweka mbeba maono, akaweka timu ya maongozi na wale ambao wanaongozwa, Mungu anataka spirit ya umoja na kuheshimu ngazi za itifaki ambazo zimewekwa. Na ndio maana Mungu hakumwambia Haruni yeye moja kwa moja, Haruni angusha fimbo. Aliongea na kiongozi Musa, mwambie Haruni. Kwa hiyo hebu heshimu sauti ya kiongozi wako. Inawezekana ni kiongozi wa idara, kiongozi wa kituo, kiongozi wa ni shemasi, yeyote yule, heshimu sauti yake, kwa sababu yamkini Mungu akawa anasema na wewe. Unajua Mungu anasema, mtu mmoja alisema namna hii, niliongea Ijumaa hapa, kwamba Mungu ana sauti nyingi mno. Na ni ajabu sana saa nyingine yule mtumishi akasema mara zingine sauti ya Mungu ni kama sauti ya mke wangu. Akimaanisha nini? Mungu anaweza kusema hata kupitia mke wake pia. Unaisikia sauti ni ya mke wako, kumbe ni Mungu yuko ndani ya mke wako anakupa mashauri. Una uwezo kiasi gani wa kupambanua kwamba ni Mungu anasema na mimi? Maana yake uwe msikivu, uwe mtu wa kupima, usiwe mtu mgumu katika kuongozwa. Na mara nyingi kwenye yale mambo madogo madogo ni ufunguo mdogo, lakini inafungua milango mikubwa sana. Unaweza kaambia watu vijana bakini, unaondoka.
Wamama bakini, unaondoka. Wababa tukutane, unaondoka. Huwezi jua Mungu alitaka aseme na wewe nini, au anapima tu heshima yako, utii wako. Mbona yeye Mungu ni mkubwa sana na bado watu tunamwambia Mungu fungua milango, na Mungu anaifungua. Na ukubwa alionao unampa maagizo, shuka, tembea, gusa yule, na Mungu anagusa. Na ukubwa wake wote anafanya. Anakusikiliza wewe mtoto wake mdogo sana. Na kumbe Mungu anatarajia kabla hajakusikiliza wewe aone namna ambavyo na wewe unasikiliza wengine. Na ndivyo ambavyo teamwork inaenda. Kanisa linapaswa kutembea kama familia. Kanisa linapaswa kutembea kama timu. Hata ibada inapoisha usifanye haraka kuondoka, salimia watu wawili watatu. Sasa hivi tuko wengi. Zamani wakati bado makanisa yetu ni madogo madogo, tulikuwa tunasalimiana wote, tunashikana mikono pale nje. Tembea na Yesu, ametembea na Bwana, ametembea na Yesu, haleluya. Mnapangana hapo 20, mnaweka kaduala, mnashikana mikono. Mpendwa. Hata kimoyo moyo natamani afya, lakini mpendwa. Unaona? Wangapi mnakumbuka enzi hizo? Sasa hapa Shalom hatuwezi tukafanya hivi, tumeshakuwa wengi hapa, tutaweka mstari nafikiri mpaka sokoni. Lakini unapoinuka basi angalau wa kushoto wa kulia, mbele na nyuma, ushike mkono, msalimu, muoneshe tabasamu, mfurahie. Sisi ni familia. Haleluya. Huwa unaona hapa kila baada ya ibada watumishi wote hapa tunasalimiana. Na asubuhi tunasalimiana ofisini. Na baada ya ibada tunasalimiana. Kwa nini? Tunaishi kama familia. Hebu naomba shika mkono jirani zako wawili watatu, waambie wewe ni familia yangu kabisa. Haleluya, haleluya. Mwambie kabisa wewe ni baba mmoja na mimi. Hatunaga mama katika roho ni. Tuna Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo wewe ni baba mmoja na huyo jirani yako. Haleluya. Wale wanaonielewa hebu waseme amina mahali hapa. Kwa hiyo Mungu ameweka timu na anafanya kazi katika utaratibu wake, na anategemea watu wauheshimu utaratibu ambao Mungu anakuwa ameuweka. Na ukiufuata utaratibu huo utaona kuna milango mikubwa inafunguliwa na ufunguo mdogo. Utii mdogo, matokeo makubwa. Ndicho ambacho Mungu huwa anafanya. Mungu hahitaji wewe ufanye jambo kubwa kwa sababu huna jambo kubwa la kumshtua Mungu. Hauna kabisa. Maana yeye ni mkubwa mno na kila kitu ni kidogo mno. Kwa hiyo tu anataka vile vidogo vidogo vile utii. Mwandishi wa wimbo ulio bora au nani, Mithali, anasema nikamatieni mbweha wadogo wadogo wanaoharibu mizabibu. Kinachoharibu kiroho cha mtu waga ni mambo vidogo vidogo. Ukiangalia wanandoa wengi waga hawakorofishani kwa mambo makubwa makubwa. Mwambia mama ameanguka mume wako, Au atoi matumizi, anatoa, hiki na vile anafanya. Sasa ni nini? Anapiga tu, yeye mwenyewe aseme tu baba. Kwa nini anashindwa kuongea mtu jambo tudogo tudogo? Mzee, kuna shida gani? Mchungaji, kama kweli anamuogopa Mungu awe muwazi. Sasa awe muwazi wapi wakati umeniita wewe? Tuko pamoja watu wa Mungu. Mbweha wadogo wadogo ndio wanaharibu ndoa ambayo imekaa miaka 20 inapasuka, na unashangaa watu wanapeana talaka, unajiuliza mnapeana talaka na mna watoto wakubwa na mmekaribia kupata wajukuu. Mambo madogo madogo. Na kumbe kwa mambo madogo madogo shetani anaharibu. Kwa mambo madogo madogo Mungu anapandisha watu juu. Amen. Sasa hebu tusome andiko hili tusogee. Tuko pigo la tatu. Mungu alivyokuwa anashughulika. Tunaona Mungu alimwendea Farao, afi alimwendea na mambo makubwa. Anamwendea tunachawa, na chura. Mpaka Farao anaomba po. Angalia Kutoka 8:16 pale mpaka 10 na ngapi? Twende mpaka 19. Yesu wa Nazareti. Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni, nyosha fimbo yako ukayapige mavumbi ya nchi, ili kwamba yawe chawa katika nchi yote ya Misri. Nao wakafanya. Unaona hapa Bwana akamwambia Musa, mwambie Haruni. Haruni akaunyoosha mkono wake na fimbo yake na kuyapiga mavumbi ya nchi, nayo yakawa chawa juu ya wanadamu na juu ya wanyama. Mavumbi yote ya nchi yakawa ni chawa katika nchi yote ya Misri. Hao waganga nao wakafanya mfano wa hayo kwa uganga wao, ili kwamba walete chawa, lakini wasiweze. Nako kulikuwa na chawa juu ya wanadamu na juu ya wanyama. Ndipo wale waganga wakamwambia Farao, jambo hili ni chanda cha Mungu. Chanda maana yake kidole. Kidole gani ambacho ni chanda kwenye vidole vitano ulivyo navyo? Kipi ambacho ni chanda? Kipi? Kidole gumba? Cha pete? Au hiki hapa index?
Ni walimu Costa ni hiki chapete ndo chanda. Costa ameibia ule msemo chanda chema uvikwa pete. Azee Costa huko juu. Hongera sana. Kwa hiyo wakamwambia mheshimiwa, hiki ni kidole cha Mungu, chanda. Na kama kweli ndicho chenyewe hiki ambacho kinavikwa pete, maana yake ni kidole cha agano. Hebu sema amina iliyoshiba. Maana yake Mungu ana agano na watu wake. Wale walio na agano na Mungu waseme amina. Na kama una agano na Mungu lolote, mahali popote unapoenda hakuna mkono wa adui utakaokuweza. Wewe ni mshindi na zaidi ya kushinda. Waganga wakamwambia Farao, jambo hili ndugu yangu ni chanda cha Mungu. Na moyo wake Farao ukawa mgumu asiwasikize. Vile vile kama Bwana alivyonena. Bwana alisema hata sikia huyu na ufanya moyo wake uwe mgumu. Bwana Yesu na asifiwe. Tofauti na yale mapigo mawili ya kwanza na hili la tatu na mengine yanayoendelea ni kwamba yale mawili ya kwanza walikopi, hili la tatu halikukopika. Inafika mahali shetani, yani unampeleka kwenye kibano mpaka inafika mahali shetani na wajumbe wake wanageuka kutoka ushetani wao kufanya kazi ya kishetani, wanaanza kazi ya kuhubiri Injili, na huku wakiendelea kuwa shetani, na huku wakiendelea kuwa waganga. Mungu amepiga hii. Shetani alishindwa kuachilia upako utakaowawezesha kukopi, akawapa ruhusa waganga waanze kuhubiri Injili. Kwa hiyo Farao alikutana na Injili pande mbili. Injili toka mtumishi wa Mungu aliyepakwa mafuta, na injili hiyo hiyo kutoka kwa waganga makuhani wa miungu yake. Kote kote Mungu anamchapa injili Farao. Tunakuelekea hata wale ambao kutarajia wanaenda kutangaza habari za Yesu Kristo. Nakumbuka wakati ndo nimekuja kuja hapa, miaka imeenda, ilikuwa 2008 na nimekuja 2005. 2008 na 9 na 10 hivi mitaa ya hapa. Akanijia ndugu mmoja wa dini nyingine. Kaja na binti mmoja kaniambia, kanisalimu kwa lugha ya dini yake, na mimi nikamuitikia. Kaniambia, baba mchungaji, wewe unijui? Na mimi nikasema kweli sikujui. Akasema huyu ni mkamwana wangu, nimemleta umuombee. Ameshikwa na hawezi kuongea, ububu fulani umemkamata, wiki mbili amekuwa bubu anahangaika. Akaniambia, lakini baba mchungaji, mimi nakujua vizuri. Akanitajia mpaka cheo chake alichonacho kwenye dini yake. Akaniambia, huwezi ukajua na kujuaje, lakini wacha nikusimulie leo. Na mimi nikamwambia karibu. Akaniambia, unakumbuka kuna mama mmoja alishawahi kuja hapa kanisani kwenu, amevaa nguo ya ndani kichwani. Mimi nimesema nguo ya ndani, yeye aliitamka kabisa kama ambavyo inaandikwa kwenye kitabu cha Kiswahili. Nzima nzima akanisemea pale ofisini. Moyoni nikasikia brrr, okay. Alikuwa ameivaa kichwani. Nikamwambia, namkumbuka. Anasema mimi ndio niliyemleta yule. Alinikuta nimekaa nyumbani kwangu nje, ananiambia nipeleke kanisani. Nikamwambia huwezi kwenda kanisani na hiyo nguo, pale ni mahali pa Mwenyezi Mungu. Yule mama akaanza kumkoromea hapa, akaona hapa ili watu wasijae, alimleta mpaka getini akamsukumia ndani mbio. Amekaa nusu saa akamwona mama anarudi hana ile nguo ya ndani kichwani. Akasema kumbe pale kuna kitu. Tuko pamoja watu wa Mungu. Akatokea mgonjwa wa pili akamwambia ngoja nikupeleke mahali pazuri. Anafika pale getini, nenda pale kuna ofisi ya mchungaji. Wakafika mpaka watatu, wote wanashuhudia wamefunguliwa. Sasa huyu wa nne ni mkamwana wake, akasema kama wale wengine walivyofunguliwa na huyu ninaamini atafunguliwa. Na mimi nikamjazilizia inshallah. Mtu mmoja hebu aseme amina Maria. Bandika mikono, kaenda chini ya meza, tukamchomoa, wakatoka wale wadudu, akaongea. Kwa hiyo ni mtu wa dini nyingine, lakini anahubiri habari za Yesu Kristo. Haleluya. Waganga wa Farao walikopi ya kwanza, wakakopi ya pili, Ya tatu wakaona hii haikopiki, wakageuka kuanza kuhubiri habari za Mungu wa Musa, Jehova mfalme. Watu wa Mungu, tunakoelekea ndiko huko. Mtu mmoja aseme amini mahali hapa. Farao anahubiriwa na Musa anayemchukia, anahubiriwa na waganga anaoamini na kuwapenda. Na kwa maneno ya waganga wale inaonyesha kwamba kumbe washirikina na waganga wanaijua mamlaka ya kanisa kwenye ulimwengu wa roho. Huwa wanajikaza tu na watajaribu kujifanya kama wana nguvu kuliko wewe ili kukulegeza, na ukihofu tu ukaacha kusukuma kwenda mbele, ndipo umewapa point na watakusumbua. Dawa yao ni moja. Umepiga pigo la kwanza, bado wanajitokeza vichwa, tandika la pili. Wanajitokeza, piga la tatu. Usiseme mbona naomba bado tulipo, mbona naomba bado tu halibadiliki. Ongeza, ongeza moto. Wamama, ukiona mboga inachelewa kuiva, ndugu zangu, unazima moto na unayamwaga mamboga? Hamna. Ukiwa mama wa aina hiyo, yani mume wako akileta ofisini kwangu, talaka nitaandika mimi badala ya mume wako. Hauna adabu. Mama ambaye anaona mboga hivi, chochea moto. Watu wanahitaji kula ndani ya masaa mawili. Mtu mmoja aseme amina mahali hapo. Ukiona bado iko kimya, chochea. Joto likianza kushika, wataanza kuongea. Mmeshaondoka tena. Nasema joto likianza, wataanza kusema. Na pale mwanzoni wataanza kusema kwa mkwala fulani hivi mzito wa kutisha, ujue joto limeanza kushika. Nifate vizuri. Waganga pigo la kwanza wakakopi, lakini ujue imeanza kushika. Mpaka wanaacha shughuli zao wanaanza kukopi, ujue imeanza kushika. Haleluya. Nimesema haleluya. Pigo la pili wakakopi. Musa akamwambia Mungu, unasemaje? Mungu akasema tunaendelea tu, yaani mpaka waseme. Pigo la tatu waganga wakaanza kuzungumza, Farao, huyu ni Mungu. Mama, mume wako amekuletea zawadi ya tenge, umelipiga mwenyewe, umeshona hapo, na kipande kingine ukaweka lemba limeangukia mbele. Alafu unatokea zako asubuhi unaenda kanisani mwenyewe Shalom Temple. Alafu majirani wanaanza ukiona wanacheka ujue imeingia. Kwa sababu kama haijawaingia wasingejishughulisha. Kwani pilipili ya shamba inamwashaga mtu nyumbani jamani? Ukiona anawashwa kaila. Kwa hiyo ukiona wameanza na tumajungu ujue imewagusa ila bado hawajasema. Sasa ulienda Jumapili umepiga lemba limeangukia mbele, Jumapili ijayo liangushie kulia mpaka waseme. Haleluya. Leo umetoka na mke wako nje, mnaenda mjini, wa kwako wa halali, ulipewa mbele ya binadamu wote, wazazi wao walikuwako na mama yake alikuja mbele yenu, shelelelele, ai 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 ai, siku ya ndoa yenu. Halafu unatoka umemshika mkono, mwingine ananuna, haya nayo. Ukiona hivyo ujue umemgusa mahali. Sasa hajaongea huyo. Leo ulitoka umemshika mkono, kesho toka umeshika nyonga. Kwani umeazima si ya kwako? Mbona mnanuna au hamwapendi wake zenu? Jamaa fulani mtaa mmoja, mshirika wangu mmoja hapa, kila Jumapili akawa anatoka amevaa sare na mke wake. Kila Jumapili wamevaa sare. Majirani wakasema jamani, ona wanavyopendana. Yaani kila Jumapili wamevaa sare, kumbe sare za kwaya. Ai. Wakapata point, kumbe sare za kwaya. Hebu mwambie jirani yako, hata kama ni sare ya kwenye harusi, lakini ni sare. Bwana Yesu na asifiwe. Watacheka ili wajaribu kukukatisha tamaa. Ukiona wanakasirika, na Mungu aga ni wa ajabu kweli. Alimpa Yusufu ndoto moja, pa Yusufu akasimulia ndugu zake, wakanuna. Mungu akasema, Yusufu wamenuna, hawajaongea.
Na kuongezea ya pili. Hebu Mungu akupe double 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 kwa jina la Yesu aliye hai. Mgeukie jirani yako mwambie mpaka useme. Mwangalie vizuri usoni kwa herufi kubwa, mwambie mpaka uongee. Piga kelele kwa Yesu Kristo aliye hai. Umetoka na mme wako, umembebea Biblia, wanasema kesho ukitoka naye mrekebishie tai nje. Sorry honey. Alafu namshika na begani namwambia umependeza. Tena pale pale mbele ya wambea, umependeza. Kama na wao wanaweza, si wakawapendezeshe wa kwao. Ukianza kusikia wanasema yana mwisho, ujue umepiga penyewe. Na wewe chukua ufagio, hata kama uwanja ni msafi, fagia tena mitaa karibu na kwao, alafu anza kuimba ameniona, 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 ameniona. Haleluya! Wangapi unataka uwakere? Ninapenda sana nimkere shetani duniani na bado uzima wa milele. Anayenielewa apige kelele. Mwambie jirani yako mwaka huu lazima nikukere sana. Mwambie mpaka uongee. Kuku umemwangaikia kwa kibarua chako mwenyewe. Unaleta nyumbani ule anakasirika jirani. Kesho kanunue na mayai matatu. Alafu lieni kibarazani. Yaani tu mwakere. Lakini katika Bwana. Waganga wakasema, Farao, hiki ni kidole cha Mungu aliye hai. Hebu sema amina iliyoshiba. Kuna wakati Yesu alipokuja mpaka pepo alisema. Ameingia tu hekaluni anahubiri kama hivi ninavyoongea. Pepo akaruka, acha! Tuna nini nawe mwana wa Mungu? Tunakujua unani mtakatifu wa Bwana. Nani alimwagiza pepo ayaseme hayo? Amekamatwa kwenye ulimwengu wa roho. Popote unapoenda kibali chako kikamate. Yesu akasema sina haja ya promo yako, fumba kinywa mtoke. Chini pepo kaondoka. Watu wakasema, ebane, huyu ni nani? Unajua wanakufahamu kama jinsi ulivyo, hawajajua jinsi utakavyokuwa Mungu akija kukufunua ulivyo. Haleluya. Wanakuona tu kwa nje, acha wakutafsiri wanavyokutafsiri. Wewe chochea kusudi la Mungu, na Mungu wako anaenda kuwashangaza. Mtu mmoja aseme amina iliyoshiba mahali hapa. Kuna wainjilisti kama saba wangapi wale? Watoto wa kuhani, mchungaji mmoja anaitwa Skewa. Wakamwona Paulo anavyohubiri injili kule nje. Fungua watu, toa pepo. Na wenyewe ni wainjilisti ila wamepinda. Wakakutana na pepo mmoja akasema wacha na sisi tuonyeshe show. Wakasema kwa jina la Yesu anayehubiriwa na Paulo, toka. Pepo akaanza kuwahubiria wainjilisti. Simeandikwa hivyo? Pepo ndo akawaambia wainjilisti, hebu kaeni kwanza. Wacha niwape injili muielewe. Hamjaijua gospel bado. Yesu tunamjua. Paulo tunamjua. Kuna watu hapa sio tu unafahamika mtaani, hata ulimwengu wa roho unakujua vizuri sana. Kazi yako anaijua, shughuli yako anaijua. Amen. Yesu tunamjua. Paulo tunamjua. Hapo akasema hivi, nyie ni akina nani? Mbona identity yenu hatuitambui? Mbona utambulisho wenu hatuna? Hebu usitembee duniani bila kuwa na utambulisho. Haleluya. Kwenye ulimwengu wa roho, hebu utambulike kama mtoto wa Mungu. Alafu pepo akawapa injili. Alipomaliza kuwapa injili, Biblia inasema akawaweza. Unajua kuna kupigwa na kuna kuwezwa. Kupigwa unatoka nundu, kuwezwa unatoka uchi. Ndio.
Imeandikwa hivyo, wakatoka hawana nguo hata mmoja. Pepo kawahubiria Injili na akawaondolea nguo ili waende wakajitakase, watubu vizuri kwa Injili kutoka kwa Mheshimiwa Pepo. Viongozi wa dini, Yesu alipokuja, viongozi wa dini, Mafarisayo, Masadukayo, kipindi hicho kuhani mkuu alikuwa ni Sadukayo. Imagine kanisa lina kuhani mkuu, mchungaji, kiongozi ambaye haamini kama kuna ufufuo wa wafu na kama kuna malaika na kama kuna mbinguni. Haamini kwenye ulimwengu wa roho. Ndio ilikuwa imani ya Masadukayo, alafu ndio kuhani mkuu. Kanisa lilikuwa limekwisha kabisa. Walikuwa ni maadui na Mafarisayo. Alipotokea Yesu akaunga timu, wote wakapatana kwa muda kwa ajili ya kushambulia Yesu. Sasa Yesu kila Sabato alijua kuwakera. Alikuwa akiingia, kazi yake ni kuangalia watu wameshajaa hekaluni. Petro, vipi huko? Ambia wameshajaa. Kuna Mafarisayo wangapi wameshaingia? Watatu. Ambia tuendelee kuimba sifa kwanza. Yesu anasubiri mpaka wajae. Wakishajaa ndipo Yesu anasema nitafutie mtu mlemavu mmoja. Ambia kuna mama mmoja kapinda mgongo, umemuuliza vizuri, miaka mingapi? 18, mlete. Mama inuka. Kanyooka. Kanisa zima, Mafarisayo, kuna siku sita za kuponywa. Kwa nini mnaponywa siku ya Sabato? Yesu akasema huyu naye ni mwana wa Ibrahimu na baba yangu anafanya kazi masaa yote. Nyinyi Mafarisayo vipi? Walikuwa wanakereka na hawana cha kumfanya. Na ukisoma maandiko, Biblia inasema baadaye jamii kubwa ya Mafarisayo waliamini Yesu Kristo. Naomba nisikie amina iliyoshiba mahali hapa. Naomba nisikie amina iliyoshiba mahali hapa. Alipokuwa anahubiri pale nyumbani Yesu, Biblia inasema chumba chote kilikuwa kimejaa Mafarisayo na waandishi toka kila kijiji cha Yerusalemu na Yuda. Alafu ndipo jamaa akatoboa bati wakamshusha mtu kwenye godoro. Yesu hakusema tu umepona. Anataka kwanza awakere Mafarisayo na Masadukayo. Akasema mwanangu umesamehewa dhambi. Wakaanza, huyu ni nani anasamehe dhambi? Mungu peke yake ndiye anayesamehe dhambi. Yaani Yesu alikuwa anahakikisha anaweka kitu fulani kakuwakera mioyo yao. Alafu kisha anamwambia jitwike godoro lako uende. Haleluya. Serikali na dola, Mungu alikuwa anajua kugusa mpaka waseme. Daudi akawa yuko kule Rama anatabiri pamoja na Samueli, Biblia inasema. Sauli anamtafuta Daudi, akaambiwa yuko Rama, akatuma askari, kamkamateni mumlete. Kwani walikuja na Daudi? Akashangaa hawarudi. Kutuma wapelelezi, wakasema askari wote waliowatuma wamefika kule na wao wamekuwa washirika, wanatabiri. Akatuma kikosi cha pili, akaambiwa na wao pia wameokoka, wako kwenye katekisimu. Akatuma kikosi cha tatu, akaambia ndugu yangu, yani hao wamefika tu, ni siku ya ubatizo, wameipitilizia kisimani. Sinakumbuka kwenye ile kongamano la wamama, kuna binti mmoja alitokea, sisemi wapi, mkoa fulani. Alitoka ametumwa, alikuwa ameshindwa kutoa kafara kwenye ulimwengu wa wachawi wenzake. Kwa hiyo akaambiwa basi tunakupa kazi, nenda Kahama Shalom Temple, kuna Pastor 6 anatusumbua kwenye ulimwengu wa roho. Ukifanikiwa kuua huyo, ile kafara ambayo ulikuwa uitoe huku tunakusamea. Maana alikuwa atoe ndugu. Akaja hapa tuna kongamano la wamama na mabinti, akaketi katikati, alafu akaanza kurusha mishale. Mimi sina taarifa, nimekazana tu. Watu wamela. Kwenye kakuta aviendi, aviendi. Nilikuja nikatoa tamko moja, wala sikujua nimelitolea wapi. Kumbe ni roho wa Mungu. Alipigwa na nguvu ya Mungu chini, garagara, leta hapa mbele. Mimi nikajua tu ni pepo wao, kama pepo wengine wanaojipendekezaga kanisani. Wana maombi wakashughulika naye siku mbili tatu, ndipo akatoa siri. Wakamleta mpaka nyumbani. Ndio akaanza kunisimulia, baba, nilikuwa nimekuja kukuua. Na mimi nikamwangalia nikasema Na kuna wengine mmo ndani, yani unatamani kweli nife. Kwa taarifa yako ni hapa. Sifi mtoto wa Mariselina. Nitakukera mpaka uokoke. Mtu mmoja aseme amina iliyojaa mahali hapa. Na ninakutabiria mshirika wa Shalom Temple, watakuroga, watatega madawa, watazoa mchanga, watakuweka kwenye vioo, watanuizia. Hakuna laana itakupata, hakuna ushirikina utakupata, katika jina la Yesu aliye hai. Uko juu sana ya ushirikina. Tena wala usishughulike nao, wewe muabudu Jehova mfalme. Wako malaika watatenda hiyo kazi.
Mtu mmoja aseme amina iliyojaa. Oh, uwe jasiri kama simba. Mungu wangu na Mwokozi. Haleluya. Sauli alipoona maaskari hawarudi akaamua kwenda yeye mwenyewe. Biblia inasema yeye ndo alikamatiwa mbali kweli. Yaani amefika tu kama pale BJ hivi. Daudi yuko hapa na Samueli wanatabiri, akashikwa kule kule, ukashangaa tu mfalme anaanza kunena kwa lugha anatabiri. Na alipofika uwanjani akawafunika wote mpaka askofu mkuu Samueli. Samueli alikuwa anatabiri kwa amevaa kanzu. Sauli alivua nguo zote rikasataraba. Yanda. Hivi unaonaje siku moja anapita kiongozi mmoja wa serikali hapa hapo anasema korobo sataraba yanda. Yenda riko kokoko sikara. Mashemasi watamuai hapa. Jamaa akatupa nguo zote na alitabiri mchana wote, amelala chali analiangalia jua. Mungu alimpeleka extra mile. Mungu wangu na Mwokozi. Jamani, Mungu awakere asiwakere. Mungu wako aonekane asionekane. Nasema Mungu wako aonekane asionekane. Kama unataka hiyo, hebu piga kelele nikusikie. Rebayanda. Wale askari walitumwa kwenda kumkamata Yesu, kamleteni. Haya, wameenda wakashangaa wamechelewa kurudi. Waliporudi wakasema, yuko wapi? Mbona hamjamleta? Wakasema, aisee, hakuna jamaa anapiga injili kama yule. Wakuu wa makuhani wakaangaliana usoni, na nyinyi mmekuwa washirika. Ambia, yaani ndugu yangu, yaani bora mngekuwa hapo watumishi wa Bwana. Linapiga injili imenyoka. Chochote ambacho kinakuja kwako kwa ubaya kirudi na ushuhuda. Ha. Mungu wangu na Mwokozi. Nebukadneza akajifanya na kichwa ngumu. Mungu akasema ngoja ule majani kidogo nikukere. Akala majani na usalama wa taifa hawakujua. Yaani wanaona mfalme anakula majani na hawana cha kumfanya. Na hakuna anayejiuliza mbona mheshimiwa rais haonekani, yuko shambani anakula nyasi. Miaka 7. Mungu ana uwezo wa kukuficha watu wasikuone na uko hapo hapo. Ni hatari sana Mungu. Anaweza akakuhifadhi kinyume na maadui zako, lakini anaweza akakuficha ili akuchape na wengine hakuna anayefuatilia habari zako. Siku anafunguliwa akili, ana makucha marefu kama mnyama na nywele ndefu kama mnyama. Mfalme, na ikulu imekaa miaka 7 ina mfalme na hakuna anayejali, na serikali inaenda, maisha yanaendelea. Siku anapata akili akasema, ahimidiwe Mungu aliye juu. Hakuna aliyemhubiria, alinyooka mwenyewe. Kuna watu wengine usishughulike nao, utapoteza muda. Acha fire ishuke juu yao, itawanyoosha kwa niaba yako. Maana Mungu alisema kisasi ni changu mimi. Hey. Wale wanaopiganiwa na Bwana waseme amina. Pilato mwenyewe alijitahidi kumfungua Yesu. Anasema sioni kosa, unasema hamna. Kama umfungui wewe sio rafiki yake na Kaisari. Pilato akasema sasa haya mambo gani haya, mbona wananiingilia tena kwenye nafasi yangu ya ugali? Basi wacha tu bana nimuue, lakini mimi nanawa, yani mimi sina makosa na huyu mtu. Ila ngoja niwaonyeshe. Alipomweka msalabani akaandika kibao Yesu mfalme wa Wayahudi, akakipigilia msalabani. Wakasema ondoa, sio mfalme wetu. Pilato akasema nilichoandika nimeandika. Bwana Yesu na asifiwe. Kiongozi wa serikali anahubiria waliopaswa kumhubiria yeye, na anasema nimemaliza, huyu ni mfalme. Herode anasema na muda mrefu nilikuwa natamani nikuone Yesu, hebu nifanyie ishara, nasikia habari zako. Waganga na washirikina, kale kakijakazi kakule Filipi kamejaribu kuroga Paulo na Sila, kakashindwa, kakaamua kuwa kainjilisti, kakaamua kuhubiri injili kwa dharura. Watu hawa ni watumishi wa Mungu aliye juu, wanawahubiria habari ya wokovu. Paulo akasema hatuhitaji promo yako, fumba kinywa, toka. Balaamu anapewa hela aende akawalaani Israeli. Kila akitaka kulaani anabariki.
Mimi nakwambia namna hii, laana zote juu yako zinageuka kuwa baraka kwa jina la Yesu aliye hai. Balaki anamwambia, mbona nimekulipa hela nyingi huyo jamaa, laani hawa. Akasema, ndugu, ngoja nikupe taarifa, siwezi kulaani ambacho Mungu amekibariki. Na dakika ya mwisho akatoa na unabii akasema, ninamuona lakini sio sasa, nyota itatoka katika Yakobo. Anatoa unabii kwa habari ya Yesu Kristo. Mganga, mamajusi, waganga wa nyota toka mashariki ya mbali wanafunga safari kupeleka manemane, udi na uvumba na dhahabu kwa mtoto Yesu. Wanamwambia Herode, tumeona nyota ya mfalme. Usihubiriwe tu na watu wa dini, hata sisi waganga tumeona nyota ambayo tunakiri hiyo nyota hatujawahi kuiona, na huyu ni mfalme. Sisi waganga tumeacha mapepo, tumekuja tumsujudie, tumpe zawadi huyo aliye mfalme. Popote unapoenda, unaenda kudominate, unaenda kutawala hilo eneo. Wewe ndio utakuwa juu na wengine wote watakuwa chini. Tumekuja tumsujudie. Amen. Kama kuna mtu yuko na mimi, hebu aseme amina nimsikie mahali hapa. Kama una ratiba ya kunifuatilia ninakoenda, hebu sema amina mahali hapa. Watu wa kawaida ndani ya Yerusalemu na Yuda, Biblia inasema Mafarisayo wakasema, jamani, mji wote unamwandamia Yesu. Nyakati hizo zinakuja, serikali itasema, waganga watasema, watu wa kawaida watasema, washirikina wataongea, Yesu ni Bwana. Na huu uamsho ambao umeanza, dalili zake tunaziona. Huu uamsho unaenda kupiga viti vya enzi kwenye maeneo yote hayo, maeneo ya siasa, maeneo ya serikali, maeneo ya majeshi, maeneo ya kishirikina ya waganga, maeneo ya biashara, maeneo ya elimu, maeneo ya afya, kila eneo. Zile mountains zote za influence, Mungu anaenda kupiga maeneo yote hayo na jina lake linaenda kuinuliwa. Kanisa la Mungu, ni bora tukawa kama wana wa Isakari, tukatambua nyakati na majira. Huu sio wakati wa kucheza. Huu ni wakati wa kurudisha maombi binafsi, ratiba za kusoma neno binafsi. Jamani, mto uko njiani unakuja. Sasa Mungu anataka wakute nani yuko tayari abebe ili kusudi kwenye nyakati tulizo nazo. Sasa hivi sio one man show, sio ile ya mtu mmoja kuinuliwa na wengine wote wanamwangalia. Hapana, moto unaokuja Mungu anabeba mpaka washirika wa kawaida na ataweka hazina kubwa ndani yao, maana mavuno ni mengi, watenda kazi ni wachache. Wangapi wananielewa mpaka hapo? Kama unanielewa, hebu sema amina nikusikie. Na kadiri ambavyo tunaendelea na hili somo, kila wakati tunapoingia kwenye maombi, usiangalie jirani yako. Zama. Zama. Mungu atakuwa anawekeza kila wakati ndani ya mtu, kila wakati. Na kuna vitu vitaenda kutokea. Waganga wanamwambia Farao, Farao, hey, mzee, hiki ni kidole cha Mungu. Farao anaendelea kufanya moyo mgumu. Unajua nilitafakari kwamba huyu jamaa yuko na ujasiri gani wa kuendelea kufanya moyo kuwa mgumu. Iko hivi. Kwa nguvu za waganga na miungu wote wamechemka, ndio maana wakaamua tu kuhubiri Injili. Kwamba Farao, tumenyoosha mikono, hiki ni kidole cha Mungu. Kwa kiburi chake tu mwenyewe Farao asingeweza. Maana alishasema Musa, naomba umuombe Mungu wako awaondoe wachawa. Nimeelewa. Maana yake Farao kiburi kilikuwa kimeshaanguka. Waganga kiburi kimeshaanguka na miungu yao. Hasa nini ambacho kilimfanya Farao aendelee kuwa mgumu? Mungu mwenyewe alisema nitaufanya moyo wake uwe mgumu. Hakuna hatari kama hiyo. Bora uwe na pepo la kiburi kuliko Mungu akupe kiburi. Kabisa. Bora uwe na subiani. Kabisa. Uwe na makata. Kuliko makata hayupo, wewe mwenyewe huna jeuri, alafu Mungu anasema naweka kiburi ndani yako. Mungu akiweka kiburi ndani yako ni kwa lengo moja tu, akuchape kihalali. Ili wakimuuliza mbona unamchapa, uone kiburi? Yesu wa msalaba alimwambia Musa, nitaufanya moyo wa Farao uwe mgumu ili nimkung'ute vizuri. Kwa hiyo Farao anamwambia Musa, Naomba po, ondoeni chawa, nimeelewa waganga. Farao, hiki kidole cha Mungu, nimewaelewa waganga, ila za ndani kuna kakiburi nashindwa kukachomoa. Ni Mungu amekaweka ili aendelee kutandika. Kuna watu Mungu atawapa ugumu, wataendelea kukushambulia, usilalamike, ni Mungu ameweka ugumu ili wawakongote. Hawatakufa, wataendelea kuwa hai ili Mungu awadunde mpaka waje waseme tumenyoka. Shauri yenu. Mungu anasema ni mimi nampa kiburi. Maana Farao anatamani naomba, hakuna cha msamaha hapa, kuwa mgumu. Musa hamtoki. Alafu Mungu anasema Musa, umemsikia anasema hamtoki? Tunampa kingine. Nampenda huyu Mungu. Nasema nampenda huyu Mungu. Narudia tena, nampenda huyu Mungu. Haleluya. Sasa waganga wanasema Farao, hey, hiki ni kidole cha Mungu. Hebu tuangalie kidogo hiki kidole cha Mungu kimekaa kaje hiki kidole hiki. Hebu angalia Kumbukumbu 9, tuangalie maandiko kama 4, 5, 6 hivi alafu tukamshukuru Bwana. Kumbukumbu la Torati 9 mstari wa kwanza tutaenda mpaka wa 10. Kumbukumbu la Torati 9 twende 1 mpaka 10 tuone tunafika wapi. Kama umefika sura ya 9 ya Kumbukumbu sema amina. Sikiliza e Israeli, hivi leo unataka kuvuka Yordani uingie kwa kuwamiliki mataifa. Angalia hapa, yaliyo makubwa yenye nguvu kukupita wewe, miji mikubwa iliyojengwa kuta hata mbinguni. Manake wanawazidi kwa kila kitu. Watu wakubwa warefu, wana wa Anaki, wajuao uliokuwa ukisikia wakitajwa hivi, sifa yao ni hii: nani awezaye kusimama mbele ya wana wa Anaki? Yaani huo ndio ilikuwa sifa yao, hakuna anayeweza kusimama mbele yao. Alafu Mungu anasema nawapeleka kwenye hiyo nchi mkamiliki. Basi jua siku hii ya leo ya kuwa Bwana Mungu wako ndiye atanguliaye kuvuka mbele yako kama moto uteketezao. Shalom Temple maana yake ni hii, usiangalie saizi ya adui, wewe angalia saizi ya moto wa Bwana unaotangulia mbele yako. Atawaangamiza tena atawaangusha mbele yako, ndivyo utakavyowafukuza na kuwapoteza upesi. Yaani ukitaka kuwapoteza watu usipambane nao wewe, peleka moto kama alivyokuambia Bwana. Alafu anasema hivi, Mungu akiyafanya hayo, mstari wa 4, usiseme moyoni mwako Bwana Mungu wako atakapokwisha kuwasukumia nje mbele yako, ukasema ni kwa haki yangu aliyonitia Bwana nimiliki nchi hii, kwani ni kwa ajili ya uovu wa mataifa haya Bwana awafukuza nje mbele yako. Kanuni, principle ya kutembea kwenye mamlaka hii na kuona matokeo ziko mbili. Ya kwanza, kanuni ya kwanza ni kanuni ya kumtanguliza Mungu kwenye kila jambo. Wameshaondoka tena. Kanuni ya kumtanguliza Mungu kwenye kila jambo. Hakikisha Mungu ndiye anatangulia mbele yako kwenye mambo yote. Usifanye jambo lolote bila kumshirikisha Mungu. Utakuwa umemweka atangulia mbele yako kama moto uteketezao. Kanuni ya pili ambayo tunaiona hapa, usijihesabie haki. Mungu anapokuinua, Mungu anapokutendea, wewe mtukuze yeye, usijihesabie ni halali yangu, ni haki yangu. Mungu anamwambia hapa Musa, waambie nitakapowaondoa jamaa wenye kuta mpaka mbinguni, warefu, watu wakubwa wenye nguvu kuliko wao, nitakapowaondoa kama moto, waambie wasijihesabie haki. Ni mimi nimetangulia mbele yao na ninawaondoa hawa kwa sababu ya uovu wao, na ninawaondoa hawa kwa sababu ya agano nililokuwa nalo na Ibrahim, Isaka na Yakobo. Hiyo principle ishike vizuri. Anasema hivi, si kwa haki yako wala si kwa unyofu wa moyo wako hivi uingiavyo kuimiliki nchi yao, lakini ni kwa uovu wa mataifa haya Bwana Mungu wako awafukuza nje mbele yako, tena apate kuliweka imara hilo neno Bwana alilowaapia baba zako Ibrahimu, Isaka na Yakobo. Mstari wa 6, basi jua ya kwamba Bwana Mungu wako hakupi nchi nzuri umiliki kwa ajili ya haki yako, maana u taifa lenye shingo ngumu. Kumbuka usisahau ulivyomtia Bwana Mungu wako kasirani jangwani, tangu siku ulipotoka nchi ya Misri hata mlipofika hapa, mmekuwa na uasi juu ya Bwana. Tena mlimkasirisha Bwana katika Horebu, Bwana akakasirika nanyi hata akataka kuwaangamiza. Na hapo nilipokwea mlimani, angalia hapo, kwenda kuzipokea mbao za mawe, nazo ni mbao za agano Bwana alilofanya nanyi. Ndipo nikakaa mle mlimani siku 40 mchana na usiku, sikula chakula wala kunywa maji.
Bwana akanipa zile mbao mbili za mawe zimeandikwa kwa kidole cha Mungu. Hebu sema zimeandikwa kwa kidole cha Mungu. Na juu yake yameandikwa maneno mfano wa yote aliyosema nanyi Bwana mle mlimani, toka kati ya moto siku ya mkutano. Bwana Yesu na asifiwe sana. Nimesema Bwana asifiwe sana. Mungu anamwambia Musa, waambie hawa watu, wakumbushe maneno yote ambayo nilisema nanyi, yale maneno niliyoyaandika kwa kidole changu. Kumbe ni kidole cha Mungu kiliandika zile amri 10 ambazo Musa alishuka nazo kwenye vibao vya mawe. Unakumbuka katika Yeremia 31, 31 mpaka 34, Mungu anasema na Yeremia anasema, nitafanya agano jipya, sio kama lile ambalo nilifanya nao jangwani wakanikasirisha hawa jamaa kule, nikataka kuwaangamiza jangwani wafe wote wapotelee mbali. Agano hili linalokuja, anasema hivi, sheria yangu sitaiandika kwenye vibao vya mawe tena. Kwenye agano jipya linalokuja, sheria yangu nitaiandika kwenye mioyo yao. Haleluya. Hebu sema amena. Na katika Ezekieli ngapi ile? Wacha ninukuu Ezekieli 36, andika 26 hadi 28. Ezekieli 36, 26 hadi 28. Mungu anasema maneno haya, nitatoa ndani yenu mioyo ya mawe, halafu nitaweka mioyo ya nyama. Halafu nitawajaza roho yangu ndani yenu, na kisha nitawaendesha katika sheria zangu. Bwana asifiwe. Za mwanzoni ziliandikwa kwenye mawe, hawakutekeleza. Mungu akasema tunahamia kuandika kwenye mioyo yao, na sitaandika kwenye mawe, na mioyo yao ya mawe naing'oa ndani yao, ninawapa roho mpya, ninawapa mioyo mipya, halafu ndani ya hiyo mioyo nitaandika neno langu. Kama kule mlimani aliandika kwa kidole chake, maana yake hata kwenye mioyo yetu anakuja kuandika kwa kidole chake. Nifuate vizuri, kuna mahali naelekea. Fungua sasa tusome andiko moja la Wakorinto wa pili sura ya 3. Wakorinto wa pili sura yake ni ile ya 3. Wakorinto wa pili sura yake ni ile ya 3. Yesu Kristo. Tuanze mstari wa kwanza, twende mpaka wa 8. Je, tunaanza tena kujisifu wenyewe au tunahitaji kama wengine barua zenye sifa kuja kwenu au kutoka kwenu? Ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote. Mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu. Kuikatibu maana yake kuiandika, iliyoandikwa si kwa wino bali kwa Roho wa Mungu aliye hai. Kumbe mwandishi, Mungu anaposema kidole chake, Mungu anaposema mkono wake, anamaanisha Roho wa Mungu. Iliyoandikwa kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Bwana Yesu na asifiwe. Na tumaini hilo tunalo mbele za Mungu kwa njia ya Yesu Kristo. Si kwamba twatosha sisi wenyewe kufikiri neno lolote kwamba ni letu wenyewe, bali utoshelevu wetu watoka kwa Mungu, naye ndiye aliyetutosheleza kuwa wahudumu wa agano jipya, si wa andiko bali wa Roho, kwa maana andiko huua bali Roho huhuisha. Basi ikiwa huduma ya mauti, anaongea agano la kale, iliyoandikwa na kuchorwa katika mawe, zile mbao mbili alizopewa Musa, ilikuja katika utukufu. Kulikuwa na moto na ngurumo na tetemeko kwenye mlima. Hata Waisraeli hawakuweza kuukazia macho uso wa Musa kwa sababu ya utukufu wa uso wake, nao ni utukufu uliokuwa ukibatilika. Mstari wa 8, je, huduma ya Roho haitazidi kuwa katika utukufu? Kwa maana ikiwa huduma ya adhabu ina utukufu, siuze huduma ya haki na utukufu unaozidi. Maana hata ile iliyotukuzwa haikuwa na utukufu hivi, kwa sababu ya utukufu uzidio sana. Bwana Yesu na asifiwe. Paulo anawaambia Wakorinto hapa, kuna vile vibao vya mawe. Mungu aliposhuka, moto ulishuka juu ya mlima ukatikiswa, Israeli wakaanguka Wakasujudu, wana hofu. Alafu Mungu akasema toka kilimani. Moshi unatoka, miamba inapasuka, mlima unatetemeka Sinai. Alafu Mungu akasema toka kilimani, Musa panda huku juu. Musa akapanda, akakaa siku 40. Aliwaambia Israeli hapa, nikakaa siku 40 bila kula mchana na usiku mlimani. Akapewa hizo mbao zilizoandikwa kwa kidole cha Mungu. Utukufu uliokuwako Israeli mpaka walisema tunaomba Musa siku nyingine ukienda, hebu wewe ongea naye utatuletea taarifa, sisi hatutaki hata kumuona huyu mzee. Paulo anasema hamjajua tu agano jipya. Wale pale utukufu ambao ulionekana wakati wanapewa hizo amri, nyie hizo amri kwa kidole kile kile Mungu ameziandika kwenye mioyo yenu na ameziandika kwa Roho Mtakatifu. Kumbe mwanzoni Roho Mtakatifu aliandika kwenye mawe na sasa anaandika kwenye mioyo ya watu. Na hilo ndilo agano jipya ambalo Yeremia anasema nitafanya na watu wangu, nitaandika sheria yangu ndani ya mioyo yao. Roho wa Mungu yuko kufunua neno la Mungu ndani ya mioyo yetu. Neno la Mungu ambalo lina kazi gani? Yoshua akaambiwa na Mungu, kama nilivyokuwa na Musa aliyetangulia, nitakuwa pamoja na wewe. Jambo la msingi ili ufanikiwe, maneno ya Torati hii yasitoke kinywani mwako mchana na usiku. Wa Pentekoste, neno la Kristo lijae kwa wingi ndani yetu. Maneno yako yawe neno la Kristo. Ukiri wako uwe ukiri wa neno la Kristo. Unaposhughulikia mambo yashughulikie sawa sawa na neno, utakuwa umeliweka neno kazini. Yoshua aliambiwa usigeuke kulia wala kushoto, angalia sana kuyatafakari maneno hayo mchana na usiku na kutunza kuyatenda. Akaambiwa namna hii, kwa maana ndipo utakapoifanikisha njia yako. Wangapi unataka ufanikiwe katika maisha yako? Ni neno la Kristo. Kuombeana ndiyo tutaombeana na tunawaombea na tutawaombea, lakini neno la Kristo likae ndani yako. Usiache neno, Mpentekoste, labda kama hutaki kufanikiwa kwa namna ya kimungu. Na akasema ndipo utakapoifanikisha njia yako na kustawi sana. Unataka uchanue, familia yako ichanue, watoto wako wachanue, biashara yako ichanue, kila unalofanya lifanikiwe na Mungu asimame upande wako. Neno. Watu wa Mungu, nje ya neno hakuna mafanikio. Biblia inasema Mungu alipoona dunia imeharibika, hakuhangaika, alileta neno ambaye ni Kristo Yesu, naye neno akafanyika mwili akakaa kwetu. Alipofanyika mwili, kazi za shetani zilianguka. Amekuja aibe, kuchinja na kuharibu. Neno alipokuja, yeye alikuja ili wawe na uzima, kisha wawe nao tele. Unataka kuona uzima kwenye maeneo mbalimbali ya maisha yako, kamata neno. Hakuna mbadala, ni neno. Na hilo neno linafanywa hai ndani yetu na nani? Roho Mtakatifu. Mwanzoni alishuka huyu Roho akaliandika kwenye mawe. Safari hii anashuka analiandika kwenye mioyo. Maana yake ni hii, neno na Roho viwe ni rafiki yako wa karibu sana. Narudia tena, neno na Roho viwe rafiki yako wa karibu sana. Paulo anasema tukifanya hivyo kanisa, ule utukufu ulioonekana kwa Musa, cha mtoto, kuna utukufu mkuu unaenda kuonekana kwenu. Kuna utukufu mkuu unaenda kuonekana kwenu. Rika satarabayando. Wacha nimalizie hapa tukamshukuru Bwana. Bwana Yesu na asifiwe. Roho Mtakatifu ana kazi hizo mbili ndani yetu. Ya kwanza ni kwa ajili ya kuliweka neno, kulifanya hai neno na kulipa neno matunda katika maisha yetu. Kama alivyoshuka mlimani siku ile kwa utukufu na moto na kuandika, ni mfano wa Pentecost aliposhuka siku ile juu ya wanafunzi. Wale waliokuwa waoga wakawa jasiri. Petro anashuka anasema hivi ndivyo ambavyo hawajalewa hawa jamaa, ni kama alivyonena Nabii Yoeli, itakuwa siku za mwisho, asema Bwana, nitamimina roho yangu juu ya wote wenye mwili. Kanisa la Mungu, penda neno, tamani Roho Mtakatifu. Wangapi wananielewa waseme amina mahali hapa? Nasema wangapi wananielewa waseme amina mahali hapa? Haleluya. Popote kwenye Biblia unapoona pametamkwa mkono wa Bwana wa nguvu. Unakumbuka aliwaambia Israeli, anamwambia Musa, nitawatoa kwa mkono wangu wa nguvu.
Popote unapoona katika Ezekieli anasema Roho wa Mungu alinishukia na mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu. Roho wa Mungu alinishukia na mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, akanichukua akanipeleka mpaka mahali, akanipeleka mpaka mahali. Unapoona mkono wa Bwana upo, pembeni yake pametajwa Roho wa Mungu akanichukua na mkono wa Bwana ulikuwako. Mkono wa Bwana au kidole cha Bwana, popote unapoona imetajwa ujue ni Roho Mtakatifu. Sasa Yesu akaja akaanza kuvurumua mapepo. Toka, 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 toka. Watu wakasema safi. Wakuu wa makuhani wakakosa story ya kupinga, wakasema ni kweli anatoa pepo, ila kwa Beelzebuli mkuu wa pepo, ili wa minimize huduma yake. Yesu akajibu maneno haya. Tukamalizia hiyo mistari ya Yesu hapo, alafu ndipo tuombe. Angalia Luka 11. Yesu akawapa kamtihani kidogo hapa Mafarisayo. Luka 11. Alafu twende mstari wa 22. Tuanzie ngapi ili kae vizuri? Tuanzie 19. Yesu akamwambia, basi kama mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, wana wenu je huwatoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watakao wahukumu. Lakini ikiwa mimi natoa pepo kwa kidole cha Mungu, basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Mtu mwenye nguvu aliyejifunga silaha zake alindapo nyumba yake, vitu vyake vi salama. Lakini mtu mwenye nguvu kuliko yeye atakapomwendea na kumshinda, amnyang'anya silaha zake zote alizokuwa akizitegemea na kugawanya mateka yake. Yesu anawasogeza mbele kidogo, anawaambia, jamani, kama mimi natoa pepo kwa Beelzebuli, okay, watoto wenu je? Hao ndio watakao wahukumu, maana wanatumia jina langu. Alafu shetani hawezi kumfitini shetani mwenzake. Akasema mimi kama natoa pepo kwa kidole cha Mungu, kile kilichoandika. Kumbe Roho Mtakatifu ashughuliki tu na kuandika sheria ya Bwana na kuifanya hai mioyoni mwetu, anashughulika na kuvunja ngome za ufalme wa giza pia. Wapentekoste bado mpo au umesharudi nyumbani? Wale ambao bado wapo, hebu waseme amina niwasikie. Yesu akasema kidole cha Mungu hakiandiki tu sheria, kidole cha Mungu kinatoa pepo. Unataka kuona ushindi mbele yako? Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Na akasema hivi, sio tu kutoa pepo, hata ngome na kuteka, kwa sababu mtu mwenye nguvu akiwa amekamata nyumba yake, akimaanisha shetani amemiliki eneo ambalo sio lake. Si unakumbuka kule aliwaambia mtaingia kumiliki nchi, kuta ndefu, majumba na majamaa makubwa, lakini mnaenda kuyavunja yale majamaa, maana nitatangulia mbele yenu kama moto uteketezao, alafu nyie mtamiliki nchi. Kumbe anawakumbusha hapa napo pia, mkuu wa nyumba mwenye nguvu na silaha zisikubabaishe, anayekuja nyuma yake ni mkuu zaidi, ambaye atakamata huyu, atanyang'anya silaha, atateka nyumba na vyote vilivyomo atavimiliki. Unataka umiliki maeneo, unataka umiliki territory, unaenda sehemu unafungua biashara, unataka uzimishe wengine waliopo, wewe upande juu, wengine wanasema nyota yako ing'ae, achana na hiyo. Unataka upande juu, kidole cha Bwana kitakupeleka huko. Haleluya. Kuna watu wananielewa hapa? Andiko la mwisho tukamwombe Mungu linafanana na maelezo haya haya. Yesu hapa amesema nikitoa pepo kwa kidole cha Mungu, ufalme wa Mungu umewajilia. Unataka uone ufalme umekujilia na matendo makuu ya ufalme, kidole cha Mungu. Sasa angalia hapa Yesu anaifafanua kidole ni nini. Mathayo 12. Tuanzie 20 na ngapi pale mpaka 28, alafu tunaenda kumshukuru Bwana. Mathayo 12. Matthew chapter 12. Twende mstari wa story ile ile. Tuanzie 25. Basi Yesu akijua mawazo yao akawaambia, kila ufalme ukifitinika juu ya nafsi yake hufanyika ukiwa, tena mji au nyumba yoyote ikifitinika juu ya nafsi yake haitasimama. Na shetani akimtoa shetani amefitinika juu ya nafsi yake, basi ufalme wake utasimamaje? 27. Mimi nikitoa pepo kwa Beelzebuli, je, wana wenu watoa kwa nani? Kwa sababu hiyo hao ndio watakao wahukumu. 28 anaongea point hapa. Anasema lakini mimi nikitoa pepo kwa Roho wa Mungu.
Basi ufalme wa Mungu umekwisha kuajilia. Ama awezaje mtu kuingia ndani ya nyumba ya mtu mwenye nguvu na kuviteka vyombo vyake asipomfunga kwanza yule mwenye nguvu, ndipo atakapoiteka nyumba yake. Ngoja niwaambie kitu hiki. Yesu hapa anaweka wazi. Kule kwa Musa kote tumeenda na vidole, hapa kwa Ezekieli mkono wa Bwana, Musa kidole cha Mungu, tumekuja kwa Paulo huku, barua imeandikwa kwa kidole cha Mungu kwenye mioyo yenu. Yesu naye akasema na pepo na watoa kwa kidole cha Mungu, alafu akaamua kuwaweka wazi. Jamani, hicho kidole cha Mungu ni Roho Mtakatifu, na kidole hupatikana kwenye mkono. Kwa hiyo unapoona mkono wa Bwana umetamkwa mahali, ujue ni Roho Mtakatifu. Watu wa Mungu mnisikilize vizuri. Mungu alipomuumba Adamu na Eva aliwapa dunia. Tulisoma wiki iliyopita kwamba mbingu ni mbingu za Mungu, bali nchi amewapa wanadamu. Sinakumbuka ile story eh? Mwe mnaitikia basi ndugu wananchi. Sinakumbuka hiyo habari eh? Aha. Lakini Adamu akaanguka akapoteza ile. Alipopoteza, Yesu alipokuja alirudisha ile mamlaka. Sasa kazi yetu sisi ni kwenda tunamiliki, ni kwenda tunamiliki. Kama ambavyo Israeli waliingia nchi ya ahadi, wanaenda wanamiliki eneo moja baada ya jingine, na hakuna eneo ambalo Israeli walilimiliki bure. Never. Soma Biblia. Kila mahali walipomiliki vita ilipigwa kuondoa Mwamori, Mhiti, Mperizi, Mhivi na Myebusi. Maana yake ni hii, wale ambao mnapenda vya bure bure havipo. Hutaki kuomba, hutaki kusoma neno, na unataka utoboe wakati lile eneo kuna principality, kuna kiti cha enzi cha kichawi pale, na kuna watu wana matambiko wamekuwa kakiti ka enzi ka ufalme wa nguvu za giza. Ili uingie hapo, udominate, unyang'anye wateja, lazima uwe umejipanga. Mama, umeolewa kazula mimba? Ndio. Hii ni Kahama mama. Hii ni Kahama. Mtaa ulioupanga, mtaa ambako mmekaa, kuna makahaba wa nguvu wenye pepo maimuna kama saba na subiani wa kukokota, majini mahaba ya kujisevia. Yale ni kiti cha enzi kwenye huo mtaa. Lengo lao ni nini? Wana mission moja tu, kuvuruga ndoa zote. Hiyo ndio mission waliopewa na baba yao Shetani. Wewe unafika unakaa hapo, huna neno wala kidole cha Mungu hauna, roho wa Mungu hauna, unashiba kuanzia Januari mpaka Disemba. Shoga, wacha nikuambie, watambeba mume wako mchana kweupe, utalia kama mbuzi. Mheshimiwa, watakubebea mke wako, watoto wako wataingia kwenye biashara ya kulawitiana mtaani, maana shetani amemwaga hizo roho ili aharibu watoto. Pedophilia, kutenda ngono na watoto sasa hivi imekuwa biashara kubwa, na mbaya zaidi, wengi wanaowafanyia watoto matendo hayo ni ndugu walioaminiwa. Wewe kama baba huombi, wewe kama baba huna roho, huna neno, unataka ulale tu krrr, i, krrr, i. Subiri matokeo. Mchungaji, sinatuombea? Ndio, na nitawaombea sana, maana ni jukumu langu, lakini Mungu anataka usimame kwa zamu yako. Habakuki anasema nitasimama juu ya mnara kwa zamu yangu. Unaenda kufungua biashara, kuna watu wameloga hapo, kuna watu wameweka misukule hapo, kazi yao ni kuita watu. Mtu anashawishika tu akanunua, hata kama alikuwa hana mpango wa kununua. We unaenda hapo, huna neno, huna roho ndani yako, na unategemea ufanye biashara. Umekopa benki, utafilisika, watabeba mpaka makochi. Israeli waliambiwa mnaenda kumiliki nchi, lakini lazima zipigwe, na mnataka kufanikiwa, nitawatangulia kama moto. Hiyo ndio principle, mtangulize Bwana kila eneo. Wafanya biashara wenzako hawaendei mzigo Dar es Salaam bila kuuliza kwa mganga. Tuambie wakubwa wanasemaje? Wakubwa wanasema safiri Ijumaa, nyota yako ndio itang'aa siku ya Ijumaa, na upande Kisbo. Mpaka basi la kupanda anajua, Mpaka hoteli, hata mlango namna ya kutoka mguu gani utangulie kushuka wanajua. Chooni uingie na mguu gani, na ukiingia chooni wasalimie wakubwa waliomo humo ndani. Wewe unakurupuka tu hovyo hovyo, hauna maombi, hauna nini. Njia nzima kuanzia Kahama, Manyoni unakula, Dodoma unakula, Singida umekula, unafika unaharisha Dar es Salaam. Hapo Mungu wangu na Mwokozi, tunahitaji kutambua mamlaka tulionayo kwenye ulimwengu wa roho na kuiingiza kazini. Mungu ametuweka tumiliki nchi. Mungu ametuweka tumiliki biashara, na wala sio biashara ndogo ndogo, ukamiliki makampuni. Lakini anataka utambue eneo lako ya kwamba pale unapoenda unaenda kumiliki kwa vita. Wangapi ni maaskari wa Bwana mahali hapa? Wangapi wako tayari kidole cha Bwana kiwatangulie? Yesu akasema nitaweka neno hai ndani yenu kwa kidole changu, lakini kwa kidole hicho nitang'oa pepo. Kwa kidole hicho wale wakuu kwenye nyumba waliomiliki uchumi tunaenda kuwashika mateka. Naomba tusimame.